Chunga juu ya kitu ambacho kinaingia kwenye roho yako na unakipa nafasi, unakifikiri, na kwa namna hiyo umekipa nafasi ya kutoa matokeo nje. Unacho display nje, unachokionyesha nje ni juu ya kila ambacho roho yako imekipa nafasi, imekipa nguvu. Unapoona hivyo, ujue kabisa chakula unachokula lazima uanze kufuatilia. Na pia unapokula chakula ambacho unaona hakikuletei afya, hakikuletei mabadiliko. Chakula ni kwa ajili ya kuleta mabadiliko, kuongeza nguvu mwilini. Na vivyo hivyo roho zetu zinahitaji chakula, na sio tu chakula, zinahitaji chakula sahihi. Na kipindi hiki cha sasa nimesema lengo mojawapo ambalo tunalo kwenye somo hili letu la leo ni kwa ajili ya kutengeneza ufahamu wa kulinda roho yako isiathiriwe na mbegu ya uovu inayotapakaa kwenye ulimwengu wa sasa. Kipindi hiki kila mahali ni mbegu inamwagwa. Kipindi hiki kila mahali ni chakula kinatolewa. Lakini vyakula hivi vingi vimeletwa kama mtego. Vimeletwa kama mtego kwa namna ambavyo vimedhoofisha kazi ya Mungu, vimedhoofisha watu wa Mungu, vimedhoofisha viwango vya imani vya watu wa Mungu na kuwafanya watu waliomo kanisani wakaonekana ni wa kawaida sana. Kwa maana ya kwamba hauna tofauti, yani mlevi anaweza akaja akakushawishi na wewe kunywa pombe. Yani haoni shida, mshirikina akakwambia, hiki kidonda ni mwezi wa kwanza, twende, umeshalogwa. Yani wanakuona tu wewe ni wa aina yao. Kwa hiyo wanakushirikisha hata vitu vyao na wala usituki. Kwa hiyo unamkuta mtu yupo kwa sababu kiroho chake kimekuwa wiki, kimekuwa dhaifu kwa sababu ya kukosa chakula sahihi. Tumepokea matango pori, kwa sababu hiyo tunajikuta ni bendera fuata upepo. Bendera fuata upepo. Ukifika mahali umeteteleka, unaambiwa hiki kitu hakiwezekani, unaenda kutafuta alternative, mbadala. Unakwenda kulisha roho yako vitu ambavyo vinakwenda kuiua. Unakwenda kuharibikiwa kabisa. Hatuoni ile tofauti ile kwamba kuna ule moto wa Mungu. Ukiutazama kwa mtu wa Mungu unasema yes, huyu mtu hiki kitu hata hastahili kuambiwa. Lakini tumekuwa kwenye wimbi la kuwa Wakristo wa kawaida sana. Na ninachokisema wewe mwenyewe ni shahidi. Utakapochungulia maeneo machache ama ndugu wachache ambao unafanya nao kazi ama ni washirika wenzako, utaona tofauti. Kila mmoja anajiita anaenda kanisani, lakini nini maana ya Kristo? Kuna vitu ambavyo lazima tuvione, na chakula kinachoingia kimeathiri pakubwa viwango vyetu vya roho. Na kwenye kipindi hiki cha pili nikasema nitazungumza juu ya mambo ya kuzingatia, mambo ya kuzingatia kuhusu chakula unacholishwa na roho yako. Chakula unacholisha roho yako, mambo ya kuzingatia kuhusu chakula unacholisha roho yako. Au unaweza kuzungumza kwamba mambo ya kuzingatia ili kuhakikisha roho yako iko salama kutoka kwenye chakula unachoweza kupokea. Mambo ya kuzingatia. Nitazungumza mambo kadhaa hapo kwa kadiri neema ya Mungu itakavyotusaidia kwa muda tulio nao, lakini pia kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu atatusaidia. Kitu cha kwanza, niende moja kwa moja kwenye maandiko matakatifu. Kitu cha kwanza, chunga madhabahu inayokulisha. Jambo la kwanza, namna ya kuhakikisha chakula unacholisha roho yako ni salama. Jambo la kwanza, chunga madhabahu inayokulisha chakula. Chunga madhabahu. Madhabahu ina mchango mkubwa sana wa kuchangia hali halisi ya maendeleo yako kiroho. Madhabahu. Madhabahu ni mahali ambapo tunasema ni mahali ambapo Mungu anasema au miungu inasema na watu wake. Inawezekana akawa ni Mungu wa mbinguni ama ikawa ni miungu. Ndiyo madhabahu. Chanzo cha chakula unachokula kimetoka wapi? Kimetoka wapi? Nilipoanza kuzungumza nilisema kitu kwamba ninaweza nikakukuta haunifahamu. Nimekuona upo zako site, Alafu nikasuka na chakula nikakupa, hata kama ni wali, ni kweli ni wali, lakini hiki kimetoka wapi? Ni kweli ni wali, ni kweli neno analolifafanua amesoma kwenye Biblia, lakini limetoka wapi? Limetoka wapi? Kwa sababu sio tu swala la neno, swala la hilo neno linatokea wapi? Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 kuanzia mstari wa 16 mpaka 17. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16 tusome mpaka mstari wa 18. Kuna kitu hapa nataka tukitazame. Biblia inasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Nataka nizungumze kitu hapa. Unajua huyu anazungumza ni Paulo. Anasema kulikuwa na watu, kulikuwa na mtu ambaye alikuwa ana pepo. Alikuwa ana pepo. Alitoa message ambayo hilo neno sio kwamba lilikuwa ni uongo, ilikuwa ni kweli. Yule mtu alikuwa akiwafuata mara kadhaa, aliyepagawa na pepo. Anazungumza, anasema watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wanayewahubiria nini? Habari njema ya wokovu. Si kwamba kile kitu kilikuwa ni cha uongo, ama ile message ya yule pepo kwamba yes, Paulo ni mtumishi wa Mungu, haikuwa imekosewa, ilikuwa sahihi. Lakini kitu gani? Kitu ambacho Paulo anasema akasikitishwa, akasikitika, akakemea. Kwa nini amekemea wakati message, ukitazama neno, ukitazama lile cover la nje, mbona ni sawa? Kitu gani kilichofanya Paulo akakemea? Kwa nini asingeacha yule pepo aendelee kuhubiri Injili? Akiwaambia watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wanaowaletea ninyi habari njema za wokovu. Lakini yule Paulo alichotazama ni source. Where the origin of this message? Imetoka wapi? Imetoka wapi? Swala si wali tu. Huo wali umetoka wapi? Na ndio maana nikasema naweza nikakuletea wali unifahamu, utasita kula. Kwa nini usite? Kwa sababu hujui mimi ni nani. Yaani umekutana tu pa ndugu, pole sana, bwana, hebu pokea hii kula. Swala sio chakula, kimetoka wapi? Na ndio maana moja ya eneo la msingi la kuchunga ni chunga madhabahu inayokuhudumia kila siku ikoje, ijue. Usiende tu ukaona tu kwamba watu wanaenda pale na mimi ninaenda pale, kuna mkutano na mimi ninaenda. Ni nini madhabahu? Ni nini kilichopo nyuma ya hilo neno? Anayesema hizo habari ni nani? Unaweza ukakutana na wali ukaua roho yako. Unaweza ukakutana na mtu anaongea habari za Yesu. Ndio maana hakuna, kwani nani asiyejua kufungua Biblia? Mathayo, nani asiyejua? Si kila mtu anafungua, na kila mtu akisoma atasoma kama ambavyo mwingine angesoma. Lakini fuatilia nyuma yake source, mjue anayekupa chakula ni nani. Mjue, kwa sababu vyakula vinavyotoka kwenye madhabahu ya miungu vina kawaida ya kumtengenezea mtu sugu ya kutokuliogopa neno. Utasomewa Mathayo, utamuimba Mathayo na kumwona ni kawaida tu. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Bwana. Haleluya! Heri wenye moyo safi watamuona Bwana. Jamani, mioyo safi, mioyo safi, mioyo safi imetoka. Utakapokutana na hilo neno likiwa katika Roho Mtakatifu na uhuisho, akili yako inakwambia nilishajua, si heri wenye moyo safi. Na ndio maana unamuona Paulo anasimamia kwa makini sana, anasema akamkemea yule pepo amtoke. Lakini message aliyokuwa anaizungumza ni yenyewe, watu hao ni watumishi wa Mungu waliowaletea habari njema ya wokovu.
Paulo anajiuliza, huyu anayesema huyu nyuma yake ni nani? Na huyu mtu alikuwa amepagawa na pepo, aliwafuata mara kadhaa. Anauliza, huyu ni nani? Ni nani anayesema? Kuna roho za mapepo ya utambuzi hapo. Na ndio maana watu wengi sana wametishika. Kuna mazingaombwe yanaendelea humu duniani, ni hatari. Unajua watu wamekaa, tumekaa ndani, wengine wana vidonda vikubwa sana. Anaona hata nikienda kushuhudia nikasema jamani, mimi nina shida hii, yaani sijui nitaonekanaje. Nikwambie mtumishi wa Mungu, sisi ni wanadamu tu ambao bila neema ya Mungu sisi, bila neema ya Mungu sisi ni wabaya sana pengine kuliko unaowajua. Usifike mahali ukaficha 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 ile shida yako. Ni afadhali unapojaribu kushirikisha watu wakubebe kwenye maombi. Ukiokoka zungumza pia, waambie watu na upande wa pili. Kabla sijamjua Yesu nalikuwa jambazi. Paulo anazungumza anasema nalilitesa kanisa. Unajua Paulo alilitesa, aliua, alichinja. Anapofika kusimama anageuka anasema Yesu Kristo ni Bwana. Watu wanasema yes, kama na huyu aliyefanya hivi Mungu amemhurumia na leo anaweza akaitetea Injili kwa nguvu zote. Yes, Mungu anabadilisha chakula tunacholisha roho zetu. Kwa hiyo chunga madhabahu inayokupa chakula, chunga, kuwa nayo makini, kuwa nayo makini. Kuna wazee waliotembea na imani, au tunatakiwa tujifunze kwa huyu anayesema ni nani, anatoka wapi. Ni kitu cha msingi sana kwa usalama wa roho yako. Jambo la pili, epuka uvivu wa kujifunza kuhusu Mungu wako. Ukisoma kitabu cha Zaburi ile sura ya 105 ule mstari wa 4, ambayo ni sawasawa na kitabu cha Mambo ya Nyakati, ni neno moja. Ni neno moja. Mambo ya Nyakati sura wa kwanza sura ya 16 mstari wa 11. Maandiko yanazungumza juu ya kumtaka Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana na nguvu zake, alafu utafuteni uso wake siku zote. Siku zote. Umtake Bwana, umtake kumjua Mungu. Mtake kumjua Mungu. Mtake kumjua Mungu. Ukipenda anayekuletea samaki na asiyekufundisha namna ya kuvua samaki, upo kwenye hatari. Mtake mtu anayekukuunganisha na Mungu, na Mungu. Maandiko yanasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Umtafute Mungu. Acha uvivu kabisa. Na kwa asilimia kubwa watu wengi sana, watu wengi sana, kipindi hiki tumetengenezewa ule uvivu. Si vijana, si akina nani. Kuna siku nikawa naambia kuna kipindi tutapata tabu sana kuja kupata vijana ambao wanaweza kufanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi vijana wa sasa hivi wanachojua ni kutandika mikeka tu, kubeti. Wanacheza kamari usiku na mchana. Wanaamka asubuhi, mchana, jioni ni kubeti tu, yani kubeti. Maisha yanakwenda hivyo. Tunapenda uvivu kwa sababu kuna kitu kinachoitwa uvivu wa kutaka kumjua Mungu. Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue, mjue Mungu wetu, Mungu na swala la kumjua Mungu, wazazi wana wajibu mkubwa wa kuwaambukiza watoto wao juu ya Mungu. Kipindi hiki tumeacha televisheni zilee watoto. Kipindi hiki tumeacha simu zilee watoto. Na kwa kipindi hiki nilikuwa naambia watu mahali fulani, nikasema kipindi hiki kinyamazishio cha mtoto anayelia ni mpe smartphone. Makanisani mtoto anasumbua, yani mahali pa ibada umemleta mtoto ajifunze, amjue Mungu wako. Unatumia smartphone kama kinyamazishio cha mtoto kulia. Yaani mtoto huwezi kumwambia nyamaza. Yaani hawezi. Kwa nini? Kwa sababu tumeachia runinga zile. Nilikuwa nataniana na ndugu yangu mmoja, nikasema zamani wazazi wetu ulikuwa ukikosea kulikuwa na kipigo cha ili ulie. Alafu ukishalia kuna kipigo ili unyamaze.
Yaani ukikosea, ukipigwa haulii, inaonekana haujaiva. Anakutandika ili ulie. Wakati ukilia anakuja anakuambia shh, shh. Anakutandika tena ili unyamaze. Lakini kwenye kipindi hiki cha sasa mtoto akilia, mpe simu Tom and Jerry. Kimbizana pale. Afu uone ubongo unaotengeneza baadaye. Unataka kutengeneza reasoning ya mtoto. Unataka kutengeneza reasoning ya mtoto. Anamiliki remote pale sebuleni, ndo kila saa, kila saa ana ngoma zile top 5 za mwezi huu, top 5 za wiki hili. Ndo mtoto huyo, ndo anavyokuwa. Ukikosa kitu kinachoitwa ushirika na Roho Mtakatifu, ukapuuzia habari za Roho Mtakatifu, ukaona akili yako inatosha sana, ukaona utashi wako unatosha sana kufanya maamuzi, unapotea. Biblia inasema kuna roho ya hekima na roho ya ufunuo. Alafu anazungumza anasema huyu Mungu ni maombi. Ukizungumza ya maombi ya Paulo, analiombea kanisa la Efeso. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima. Kwa sababu kwenye ulimwengu lazima ujue namna ya kuishi ili uweze kuishi. Tunaishi duniani, msije mkajisahau ama nisije nikajisahau. Tupo duniani, tunahitaji hekima sana ya kuishi na watu, lakini tunahitaji ufunuo mkubwa sana kujua, no, this one siwezi kugusa hiki, hapana. Hii roho Bwana anasema na mimi waziwazi, hii sipaswi kuiendea. Ukikosa roho ya ufunuo, roho ya hekima, ni rahisi sana kupotea. Ndio maana anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Macho yakitiwa nuru, yatiwe nuru ili ufanye nini? Ili uone, ili ujue, ili ufahamu, yes, this is the right one. Hii si sawa. Hiki ni chenyewe, hiki ni chakula na kijua kilichotoka. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, pate kujua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nizungumze jambo la tano, nikomee hapo. Jambo la tano, jifunze kusimama peke yako, ama jifunze kuwa na ushirika binafsi na Mungu. Jifunze kusimama peke yako. Jifunze kusimama peke yako. Jifunze kuwa na ushirika binafsi na Mungu. Jambo hili ninaweza nikalishuhudia binafsi, limenisaidia sana. Na hapa nataka nizungumze vizuri tu. Wala ambao tuko shuleni, wala ambao wanapita vioni. Kuna mtu aliniambia, mwanachuo uliyemfahamu miaka 5 iliyopita shuleni, chuoni kwenu kule, ambaye mlifanya naye vizuri kwenye upande wa utumishi, ukifuatilia baada ya miaka 3 4, ni mtu mwingine kabisa. Iko hivi, ukichukua kuni zinazowaka alafu ukachukua na kuni nyingine mbichi kabisa ukaiweka pale, itaonekana na yenyewe inawaka. Narudia hivi, tukiwa humu ndani watu wa Mungu, yani humu ndani kanisani, wote tunaimba Yesu, wote Bwana ni Mwokozi wangu. Yeyote aliyemo humu ndani ni wa Bwana. Lakini ukitoka nje, ukiwa nje ndio unajua, aha, kumbe wewe hii kuni ndio ilikuwa inatoa tu moshi, ilikuwa haiwaki, ndio hii. Lakini ukiwa humu ndani, kuni si zinawaka, kila aliyomo humu ndani ni wa Bwana asifiwe. Lakini unataka kujua hii kuni ina moto au haina, itoe pembeni hivi, weka pembeni. Tuna kumbe sufuria yangu ni nyeusi sababu ni huyu, hii kuni hii. Ni lazima ufike mahali ujue kusimama na Mungu wako binafsi. Acha Mungu wa baba yako ile kusema mimi nimesaliwa kwa walokole, mimi nikiwa kanisani mimi. Hapana. Lazima hiyo sura na utambulisho wa Mungu ulio nao ujifunze kuusimamia wewe mwenyewe ukiwa peke yako.